Kama juzi mlivyosikia, katibu mwenezi alitoa taarifa ya halmashauri kuu ya mkoa ilifanya uteuzi wa mwisho wa mgombea wa kiti cha udiwani katika kata ya Mwaniko wilaya ya Misungwi, Bwana Venus Mwanza Matias ndiyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika kata hiyo. Chama cha Mapinduzi tumefuata taratibu zote za kisheria kwa ajili ya kumpatia mgombea wetu nafasi ya kugombea kiti hicho, na kama mnavyofahamu nafasi ile baada ya diwani wetu wa CCM ilikuwa inashirikiliwa na CCM, diwani wa CCM alipofariki, na CCM, wana CCM wa kata ya Mwaniko wamejiandaa vizuri, wilaya, kata na mkoa na taifa kwa ujumla. Tunahakikisha kwamba nafasi ile itarudi tena mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. Wito wangu, ushauri wangu kwa wana CCM, kwa wana Mwaniko, waheshimu sheria za uchaguzi, waheshimu taratibu, waheshimu mila zetu, wasiharibu sasa wakatumia chaguzi hizo kuanza kuleta mitafaruku, migongano kama ambayo sasa wameanza wenzetu kuvuruga maeneo hayo. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tumalize salama, na tumejiandaa vizuri kwa Chama cha Mapinduzi kushinda. Taratibu zote kama Chama cha Mapinduzi tumezikamilisha. Mgombea wetu wa CCM ameshachukua fomu na mpaka sasa takribani tutapambana na vyama vilivyothubutu kugombea, na tutawaonyesha kwamba CCM mkoa wa Mwanza, Mwaniko, Misungwi inavyokubalika kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wetu na rais wetu. Tutashinda kwa kishindo na hakika kabisa kwamba mpaka sasa wana CCM wanasubiri tu kwenda kuonesha kwamba Mwanza iko salama, na niwahakikishie kwamba tutashinda. Hatuna wasiwasi na kata ile, na wala hatutumia nguvu. Tunatumia akili, tunatumia uelewa, na wananchi wanatuelewa, na wananchi wana imani na CCM. Kwa hiyo hatuwezi kutumia nguvu kubwa wakati wananchi wenyewe bado wana imani na chama chao. Kwa hiyo ni tofauti na maeneo mengine ya upinzani mikubwa, Mwaniko hamna upinzani. Tarehe uchaguzi utafanyika tarehe 19 mwezi wa 9, na kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 19 mwezi huu wa 8. Na sisi CCM tutazindua kampeni zetu kuanzia tarehe 24 ya mwezi huu wa 8 katika pale kata ya Mwaniko, na hapo tutaanza kuendelea kuingia katika kuomba kula kwa wanachama, kwa wananchi katika maeneo yote ya vitongoji, vijiji, mitaa iliyoko Mwaniko. Naamini tutafanikiwa. Kampeni zitakazofanyika mwaka huu ni za kistaarabu sana, kampeni zenye kuheshimiana, kampeni za kutokuhasimiana, kampeni ambazo hazitotukanana. Na nawaomba vyama vilivyoshiriki na vitakavyoshiriki uchaguzi ule na kampeni hizo, basi tufuate sheria za utaratibu. Sisi CCM tutaendelea kuheshimu taratibu zilizowekwa na sheria zilizowekwa, na wao waheshimu taratibu zilizowekwa na sheria zilizowekwa.